Hamna msanii Bongo anaweza kuimba English ilonyoka kama Chris Brown. Hamna Mtanzania anaweza kuimba Creole kama Mnigeria. Hamna, kwa sababu hamna Mtanzania anajua ile lugha. Hamna Mtanzania anaweza kuimba tuseme ile nani Pidgin English kama wa Jamaica. Those are languages, zile ni lugha watu wanashindwa kuelewa, na ukisema una copy tu utakuwa tu ni copy. Ndio maana mzungu akiimba Kiswahili utasikia penda wewe sana, zuri wewe sana, kwani si unaelewa anamaanisha nini? Lakini haina feeling kwa sababu dialect haiko sawa. Ndo sisi tunavyo sound tukijaribu kukopi malugha ya watu
Mzee wanafika kama
huyu jamaa vipi? Ndio maana kila siku nasema Kiingereza chetu sisi ni broken. Umeelewa? Na kama unataka kuimba Kiingereza, huwezi kuimba Kiingereza kilichonyoka kuliko Chris Brown, because if you're going international it means unaenda kushindana na Chris Brown. If you're a rapper unaenda kushindana na wasanii ambao ni marappers kutoka Marekani. Sasa brother, unashindana nao kivipi? Ndio maana wa Nigeria wametoboa in the United States, wametoboa kwa sababu wameenda na lugha yao, hawajaenda na Kiingereza.